Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, karibuni katika kipindi chenu kinachowajia katika siku na wakati kama huu.
إلهي إلهي
Kipindi chetu cha leo watazamaji, ni kipindi cha mwanzo katika mwezi wa Shawwal au maarufu kwa lugha ya Kiswahili mwezi wa mfunguo mosi, ukiashiria kumalizika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kipindi hiki ni cha kwanza, kwa hivyo basi niwatakie nyote Idi njema kama nilivyowatakia in advance katika mwezi wa Ramadhani tulipokuwa tunamalizia, na pia ni matarajio yangu wale ambao wanaendelea na kufunga sita watakuwa tayari wamekushaingia na kuanza kufunga zile siku sita katika mwezi wa mfungo mosi kwa lengo la kupata fadhila alizozieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akifunga Ramadhani kisha akafuatisha na siku sita katika mwezi huu anapata malipo sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Jambo hili lisikutie wasiwasi wewe ambaye umeona bado upumzike kidogo. Muda uliowekwa wa kupata siku sita hizi ni siku sita zozote zile, lakini ndani ya mwezi huu wa mfungo mosi. Kwa hiyo unaweza kuanza mwanzo kama ilivyozoeleka, unaweza kuanza katikati, unaweza kufanya mwisho, au maarufu kabisa unaweza kuchagua ukawa unafunga Jumatatu na Alhamisi na ndani yake ukapata zile siku sita na ukawa umeingia katika zile fadhila na thawabu na malipo anayoyapata mwenye kufunga Ramadhani akafuatisha na siku sita, malipo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni sawa na aliyefunga mwaka mzima.
إلهي إلهي
Lakini watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, wakati tunalizungumza hili, ni vyema tukakumbushana kwamba wako baadhi yetu katika Ramadhani hii walipata kuugua, walipata maradhi, na kwa maradhi yale yakawafanya wasiweze kufunga. Kwa hiyo wanazo siku kadhaa wanazodaiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kama si mwezi mzima. Lakini wapo baadhi yetu pengine ndani ya mwezi wa Ramadhani huu walisafiri, na kwa safari walizokwenda ili walazimu wasifunge wakala. Kama ambavyo vile vile inawezekana ikawa wapo baadhi yetu Ramadhani hii ilipoingia imemkuta mwanamama yule ni mjamzito, na kwa hali yake ile akashindwa kufunga, au amekuwa ananyonyesha na kwa hali yake akashindwa kufunga. Hali zote hizi zinapelekea kwamba pale hali inapobadilika, kama mgonjwa sasa akapona, msafiri karudi kamalizia siku za Ramadhani, lakini anazo siku anazodaiwa, kufanya haraka na kutengeneza utaratibu wa kulipa siku ambazo ulikula ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mama mwenye kunyonyesha pengine mpaka sasa anaendelea kunyonyesha, basi ajue atakuwa anadaiwa mwezi huu mara tu pale atakapokuwa sawasawa, atengeneze utaratibu wa kulipa siku zile za mwezi wa Ramadhani alizokula, ili mradi hali yoyote iliyomkuta, au kina mama wameingia kwenye ada zao zile ikawalazimu wafungue wale kama sheria inavyosema kwamba akiwa katika hali ile anatakiwa ale, afanye haraka sasa kulipa zile siku ambazo alikula ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haya mambo ni muhimu tunayasema kwa sababu kumekuwa na tabia wakati mwingine mtu kutokujua au kwa kupuuzia kwamba nitalipa kesho, nitalipa kesho, tahamaki siku zinakwenda, anajikuta ana deni la siku zile hajaweza kuzilipa. Hivyo basi, wakati tunafurahia kumalizika kwa mfungo wa Ramadhani, wengine tayari wameingia katika kufunga siku sita, tukumbushane umuhimu huu wa kulipa madeni yetu ya ndani ya Ramadhani ambayo tunayajua tunadaiwa. Tujipange katika mwezi huu na kuendelea, ili isije ikakutana na Ramadhani nyingine ikawa bado tuna madeni ya Ramadhani iliyopita ambayo hatujayalipa.
إلهي إلهي
Jambo jingine muhimu la kukumbushana na kuhimizana, watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, ni kwamba mwezi wa Ramadhani tumejifunza mambo, na yale tuliyojifunza na tukaishi nayo, miongoni mwa hayo ni kudhibiti matamanio yetu, kuzuia tamaa zetu katika mambo, tukaweza kujizuia hivyo kwa muda wa siku zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ina maana ya kwamba kumbe tunaweza kudhibiti matamanio.
Ambaye alikuwa akajizuia kuvuta sigara katika kipindi hiki chote, maana yake anaweza kuacha kuvuta sigara. Ambaye ameweza kujizuia ulevi na vitu vingine mbalimbali ambavyo alijizuia ili funga yake isiharibike, kwa kuwa ameweza mwezi wa Ramadhani, maana yake anaweza na ile tabia ya kusema mimi siwezi kujizuia ni kujiendekeza, lakini kumbe inawezekana. Muhimu somo hili tulibebe na tuishi nalo sasa katika maisha yetu ya kawaida, kwa sababu ustaarabu, uungwana, utu na ubinadamu wa sawasawa uko katika uwezo wako wa namna gani unadhibiti matamanio. Na hili tumelithibitisha ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuendelee nalo katika miezi ya kawaida. Kukaa mbali na uzinifu, kukaa mbali na ulevi, kukaa mbali na dhulma, kukaa mbali na wizi, kukaa mbali na mambo yote yale mabaya asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Ndani ya Ramadhani imethibitika kwamba Mwenyezi Mungu alipoyakataza na akatutaka tusiyafanye, anajua na ana hakika, na kumbe ni kweli tunaweza kuyawacha na tukaishi na maisha yakaendelea bila ya tabu yoyote. Kwa hivyo mimi na wewe tulinde thawabu zetu za ndani ya Ramadhani tulizozichuma kwa kuendeleza tabia tuliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani, kwa sababu tusipoiendeleza tukarudi kwenye yale yale mambo maasi na mambo mabaya, yale mema yote yataliwa na tahamaki itakuwa hatuna kitu tulichokuwa nacho ambacho tulikichuma ndani ya Ramadhani, na itakuwa ni mfano usio mzuri, kwa sababu Qur'ani inapiga mfano. Mwenyezi Mungu anatuambia wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Anapiga mfano Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Qur'ani inatupigia mfano wa mwanamke ambaye alikuwa anafuma, alafu akishamaliza kufuma anafumua. Sasa tusiwe na sisi kwenye muundo huo kwamba tumefuma, kwa maana tumefanya mambo mengi mazuri ndani ya Ramadhani, tumechuma thawabu nyingi, tumejizuia na maasi. Ramadhani imekwisha, tunafumua tulichokifuma bila kujali kwamba nguvu zetu zimepotea na zinapotea bure, kwa sababu hakuna tulichokipata zaidi ya kutaabika. Hivyo basi tumethibitisha kwamba matamanio tunaweza kuyazuia. Tumethibitisha kwamba tunaweza kujizuia na tamaa, kwa sababu tamaa ni tabia na mwenendo mbaya sana, unamwangamiza mwanadamu mara moja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyoelezea tamaa na pupa, amesema hata mbwa mwitu wale wawili wakiwekwa na njaa alafu wakaachiwa katika kundi la mbuzi, namna wanavyofanya uharibifu wao mle ndani, basi madhara yake si makubwa kuliko madhara ya mtu mwenye pupa na tamaa anapokuwa sasa yuko katika hali hiyo. Kwa hiyo Ramadhani imetuonyesha tunaweza kufanya hivyo, tujizuie, tuendelee, tudumu katika kujidhibiti namna hiyo. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepata radhi za Mwenyezi Mungu hapo ulimwenguni na kesho akhera, lakini pia tutaishi maisha yaliyo ya sawasawa anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia.
إلهي إلهي
Na mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa wiki hii. Inshallah tukutane tena wiki ijayo katika siku na wakati kama huu. Kwa maoni au ushauri mbalimbali au maswali, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia nambari 0754934083 kwa ujumbe mfupi wa maneno yaani SMS, au kwa njia ya WhatsApp kupitia katika namba hii. Kama ambavyo vile vile unaweza kuwasiliana na mimi kupitia mitandao ya kijamii inayoonekana katika televisheni yako. Mpaka wiki ijayo katika siku na wakati kama huu, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي إلهي.